Yesu atukuze kanisa.
Unaitwa nani?
Na kwa majina naitwa Yusra Abubakar.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza naomba nijishuhudie mwenyewe. Nilikuwa nasumbuliwa na macho baada ya miaka 3.
Macho yalikuwaje?
Yalikuwa hayaoni darasani.
Kwa ukikamata daftari huoni kabisa darasani.
Ndiyo, plepo nilikuwa sioni.
Huoni kabisa.
Ndiyo. Baada ya kukanyaga hapa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka jana. Namshukuru Mungu napona na nasoma vizuri.
Na unaona vizuri kabisa darasani.
Ndiyo.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa. Shuhuda pili.
Shuhuda ya pili naomba nimshuhudie mdogo wangu, mtoto wa mama mdogo. Alikumbwa na mauti mwezi wa 3. Tuliamka asubuhi mtoto amke amepoa amekufa.
Mtoto akawa amekufa kabisa.
Ndiyo.
Ana umri gani?
Ana umri wa miaka 3.
Kwamba amelala mlipoamka mlikuta amekufa.
Ndiyo, mtoto amepoa baada ya kutumia kifaa cha kilo cha mafuta ya orange. Mtoto
Manake sasa mlikuwa na mafuta kutoka madhabahuni.
Ndiyo.
Mkampaka pale yale mafuta.
Ndiyo.
Baada ya hapo
Mtoto akaamka akawa mzima.
Kapona kabisa.
Ndiyo. Alafu tena mtesi mwenye alikuwa anamuota usiku kama kesho kutwa yake akakata moto.
Kakata moto. Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, ile mauti alileta kwa mtoto ikageuka kwa adui. Hebu ongeza tena amina kubwa.
Shuhuda ya mwisho namshuhudia mamangu Doris Mboma. Alikuwa anaumwa na pressure baada ya miaka 2.
Sawa.
Baada ya kukanyaga hapa mwaka jana kwenye ibada ya kugusa msalaba, kapona na yule pale mzima.
Pressure imetoweka.
Ndio.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mengi, ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.